Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumatano, wiki ya 23 ya kipindi cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika ule waraka wa Mtume Paulo kwa Kolosai, sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi ule wa 11, na somo letu la Injili ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ile ya 6 mstari ule wa 20 hadi ule wa 26. Mpendwa katika Kristo, ni kualike baada ya kusoma masomo haya na kuyatafakari, basi ni kualike tusafiri wote tuangalie leo Yesu anataka tujifunze nini, na neno ambalo tutasafiri nalo katika tafakari yetu ya leo ni hili: furaha ya kweli ni kuyapata yote ndani na katika Kristo. Narudia, furaha ya kweli ni kuyapata yote ndani na katika Kristo. Licha ya kubatizwa kwetu na kuwa warithi halali wa ufalme wa Mungu, tunaishi katika changamoto nyingi ili kutekeleza kwa uaminifu mkubwa ahadi zetu za ubatizo. Changamoto hizi zinapotuzidi, zinatuondolea ndoto ile ya furaha ya kweli ndani na katika Kristo. Hivyo kufikia lengo na kusudi la furaha ya kweli ndani na katika Kristo, Mtume Paulo anatupa leo msingi wa kukabiliana na changamoto hizo za imani pale tunapotaka kuishi vyema ahadi zetu za ubatizo. Naye anasema hivi: basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi. Wakolosai ile sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa pili. Ndugu yangu unayesafiri nami katika tafakari hii, ya kupasa kwanza kabisa kuyatafuta yaliyo juu, Kristo aliko. Kuyatafuta hayo yaliyo juu leo na sasa ni kuishi maisha ya ufufuko. Mambo yaliyo juu aliko Kristo ni yale yote yanayotuongoza huko aliko, yaani ufalme wa mbinguni na umilele wake. Kwa maneno mengine ni kuvaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Kolosai ile sura ya 3 mstari wa 10. Utu huu upya ni tendo la kupiga vita aina zote za dhambi, kwa sababu dhambi hufifisha, husinyanyisha na kuzorotesha au kuzorotesha utu wetu wa ndani ambao ni nafsi na roho. Utu huu wa ndani hufanywa upya siku kwa siku kwa kushiriki mara kwa mara sakramenti ya upatanisho. Jambo la pili na lenye maana kabisa katika maisha ya kiroho ni kufikiri muda wote yale yaliyo juu na sio yaliyo katika nchi. Hapa Mtume Paulo anaongelea sana suala la nafsi ya mtu. Nafsi inapoegemea zaidi katika mwili, matokeo yake ni anguko kuu na mwisho wa matumaini yote ya kuurithi ufalme wa Mungu. Habari hii ni kualike ukaisome waraka wa Mtume Paulo kwa Galatia ile sura ya 5 mstari ule 19 hadi ule wa 21. Hapa yameorodheshwa dhambi zote, na ukisoma kwa utaratibu utagundua uko wapi.
Hapa ndipo binadamu anapoonekana mara zote kufikiri yaliyo katika nchi na yasiyo ya umilele. Kuepukana na kadhia hii, Mtume Paulo anatoa angalizo na kusema, basi vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Wakolosai ile sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Ghadhabu ya Mungu hapa ni kuukosa ufalme wake na kuangamia milele pasipokuwa na nuru yake. Ndugu yangu, pale nafsi inapoegemea Roho ndipo tunapojazwa tumaini jipya na kufanywa upya siku kwa siku. Maandiko yanatuambia, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto ile sura ya 4 mstari ule wa 16. Kuishi ukweli huu ndani na katika Kristo ni kuchuchumilia cheo chetu halisi, yaani utakatifu wako. Ni kuishi tunda la Roho kadri tunavyosoma waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia ile sura ya 5 mstari wa 22 hadi ule wa 23. Cheo hiki, yaani utakatifu wako, kila mmoja wetu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ndio stahili yake, na anaipata kwa kuishi kweli kwa mafundisho ya Kristo na kutimiza ukweli huo kwa uaminifu. Hivyo asili zetu katika maana ya mila na desturi zetu, familia zetu, koo zetu, makabila yetu na utaifa wetu havina uhalalisho wowote katika cheo hiki kama hatunaye Kristo katika maisha yetu ya kila siku. Ni kwa sababu hii Mtume Paulo anawapa angalizo watu wa nyakati zake na sisi pia kwa kusema, hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai ile sura 3 mstari wa 11. Wapendwa katika Kristo, angalizo la mtindo huu alilotoa Mtume Paulo na lenye kutuweka katika mstari sahihi kuelekea urithi tulioandaliwa na wenye hadhi ya cheo chetu ndilo analolikazia Yesu Kristo katika Injili ya leo, Injili Luka ile sura 6 mstari wa 20 hadi 26, anapozungumzia heri zile nne na ole zile nne. Maisha yetu ya leo na mahangaiko yake yamo katika haya anayoyakazia Bwana wetu Yesu Kristo katika Injili ya leo. Kila heri moja huenenda na ole yake. Heri ya wamaskini kwa ajili ya Kristo humpatia maskini huyo ufalme wa Mungu. Umaskini hapa ni uhitaji wa Kristo kila siku ya maisha yako. Hakuna anayeishi kwa ajili yake mwenyewe, na maandiko yanatuambia, kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali yake Bwana. Waraka Mtume Paulo kwa Warumi ile sura 14 mstari ule wa 8. Kinyume chake, ole matajiri na walio na mali kwa walivyokuwa navyo bila Kristo ni faraja yao leo na kesho tu, na mwisho wake ni kiama. Wote walio na njaa na kiu ya haki katika Kristo kamwe hawataona njaa, kwani Kristo atawashibisha daima kwa tendo hilo licha ya upinzani wake. Kinyume chake, ole walioshiba sasa kwa kuzikanyaga haki za wengine na wanyonge, kwani wataona njaa ya milele. Katika jamii yetu leo wapo watu wengi wanaolia kwa shida mbalimbali, ili hali wapo wanaosherehekea na kutapanya vitu ovyo bila kuwajali wahitaji na wanyonge. Kristo anatuambia wanaotaabika sasa katika ulimwengu huu watacheka na kufurahi milele. Kwa upande wa pili, wote wanaocheka sasa na kuyafumba macho yao kwa kutokuona shida za wengine, hao wataomboleza daima. Swali ni hili: je, ndugu yangu, kwa nini waandaa maombolezo ya kudumu katika umilele wote unaposhindwa kunyoosha mkono wa heri kwa mhitaji unayeishi naye katika familia yako, jumuiya yako ya kitawa, jumuiya yako ndogo ndogo ya Kikristo, ofisi moja ya kazi, kigango chako na hata parokia yako? Vile vile katika jamii yetu leo wapo wengi wanaochukiwa bila sababu ya msingi, wanaotengwa kutokana na misimamo yao katika kweli na haki, wanaoshutumiwa kwa kunenewa mabaya kwa sababu tu wanapenda kumuishi Kristo na kuwa pembeni ya kundi ovu linalopendwa na wengi. Hawa Kristo anasema thawabu yao ni kubwa mbinguni. Heri ninyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashutumu na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya Mwana wa Adamu. Furahiwani siku ile na kurukaruka, kwa kuwa tazama, thawabu yenu ni kubwa mbinguni, maana baba zao waliwatenda manabii vivyo hivyo. Mwinjili Luka ile sura 6 mstari wa 22 hadi 23. Kinyume chake ni wale wanaopenda kuonwa wema na kusifiwa hata kama hawajafanya chochote. Hawa taji lao ni unabii wa uongo ambalo halina thawabu yoyote mbele ya Mungu. Hawa ndio wale wanaopoteza muda na maisha yao kila siku. Ni sawa na parachuti lililojaa hewa na kuelea juu kabisa angani, na mara hufikwa na kikomo linapokutana na ncha ndogo sana ya mwiba. Hawa hewa yote hutoweka na kusinyaa. Tumsifu Yesu Kristo. Mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Wakolosai ile sura 3 mstari wa 10. Tuombe. Ee Yesu, nitumie vyema kadiri ya mpango wako kwangu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumatano njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako, kwa sababu wokovu si kwa ajili yako tu, ni kwa ajili ya wengine pia. Like, subscribe na comment, lakini zaidi tuendelee kumega mkate pamoja. Asante.